Mimi ningeomba Wakenya ndugu zangu, tukue united. Hizi vitu zenye mliona serikali ya Kenya Kwanza ikifanya ni kurudisha akili zetu kwake. Huwezi niambia wewe kijana unaitwa pale State House kufanyiwa empowerment. Ati mnakusanya vijana 50 mnapewa pikipiki moja ama pikipiki mbili. Sasa at the end of the day ukifanya bodaboda, hiyo pesa itakuwa inaendea nani? So mimi chenye nataka kuambia, chenye Ruto anafanya ni kuleta ile ujinga ya kasumba yake yenye alileta 2022 tukampenda. Sasa hizi tunataka tuambie huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto. Hakunanga chance ya pili kwa mapenzi. Bibi akienda huwa ameenda. Sisi tuliambia huyu jamaa tukampea uongozi tukidhani ako sawa, ni duma anaweza tuwekea, anaweza tuangushia mbegu. Lakini sisi tumekaa chini tukaangalia huyu jamaa ni tasa. Huyu jamaa mimi nikisema ni tasa ni kumaanisha huyu jamaa hakuna chenye ameleta hapa Kenya. Hakuna maendeleo yoyote huyu jamaa amefanya. Ile ujinga yenye huwa anatuambia ni affordable housing. Mimi ningeomba niulize huyu jamaa. Kwani nani alikuambia sisi mahali tulikuwa tunaishi tulipewa notice ya kuhama? Mimi mwenyewe sijapewa notice ya kuhama mahali naishi, ndio uniambia ati kuna nyumba za bei nafuu. Na la pili, nani alikuambia tunahitaji nyumba la nafuu? Sisi tumezoea kukaa kwa mabati. Kwa mabati hii ni nyumba nafuu kuliko yenye ulituambia. Sasa William Samoei Ruto, tulikupea chance ukatuambia wewe ni maskini kama sisi, lakini venye umeingia pale, venye umekuwa umeingia pale, mara mara unatuambia ati wewe ni daktari wa kwanza kukua rais wa Kenya. Tunataka tukuambia hiyo udaktari yako, mimi nadhani hizo ni za River Road. Mimi siwezi amini wewe ulikaa kwa class ukasoma. Mimi nikiulizwa kama Ruto ni msomi, mimi nakulinganisha na ule PA yako. Juu masomo yako na yeye ni kitu moja. Kama umeshinda kuimplement, makazi yako ni kuimplement. Ukaletewa hadi maexpert na Raila Amolo Odinga, bado serikali ina drill chini, alafu unatuambia unataka tukupee two term. Wewe unadhani Wakenya wataendelea kukuwa wazimu? Sisi tumechanuka na hii uongozi yako, na tunajaribu kuambia kila Mkenya mahali popote tunaenda to be united against one Samuel William Ruto, na bado alibadilisha jina, saizi haitwi Samuel, aliweka jina ingine hapo ya Kikalenjin, Kipchirchir. Sasa tunataka tukuambie, hata tukienda kwa ballot hatuna haja na kuangalia jina yako. Sisi tutaangalia kasongo yako, tutaangalia hapa nyuma, tunajua hii ni ya Ruto, tunaenda option B, na option B ndio itakuwa rais wa hii nchi. Na nyinyi wa Kenya, kama mnataka kuendelea kuumia, mimi nataka kuambia mjaribu huu jamaa. Huu jamaa ni wa vitimbi. Huyu jamaa ndo aliwaambia akichukua uongozi hivi, ati hii kisu si ya kukata mboga. Alisema hii kisu si ya kukata mboga, na kwa hakika hadi saa hizi tulijua kisu si ya kukata mboga, si ndio? Juu ile ndamu huyu jamaa amekunywa, hata nashangaa mbona ashibi. Nilifanya research nikasikia huyu jamaa ati huwa anabadilishiwa damu. Mimi ningemuuliza ile damu ya vijana wetu yote, kwani hajaitosha na damu bwana? Sasa William Samoei Ruto, tunataka tukuambie hakuna chenye unaweza fanya saa hizi miaka 2 ati sisi tukupende. Ulituonyesha wewe ni gaidi na mwezi ya kwanza kwenye ulikuja ukatuambia gasi itatoka 1,000 ikuja shilingi 500. Hatukuona hiyo gasi, kidogo kidogo ukabandilisha, kidogo kidogo ukabandilisha, ukatuambia sio mtungi, ati nilisema gasi. Kwani kuna gasi huwa inawekwa kwa kibuyu? Bila hiyo mtungi, hiyo gasi tungeweka wapi? Sasa chenye tumekuja kurealize huyu jamaa ni wa vitimbi. Huyu jamaa angekuwa hata content creator, angekuwa kama akina Omosh wanao huko Jacaranda. Lakini tukafanya makosa kubwa, tukaamini yeye, tukaweka kwa ofisi. Vitu za hizi tunaona ni vitimbi. Alafu saa hizi anatuma ile sauti ndogo Kithure Kindiki atuambie two term. Kusema ukweli, nataka niambie Kithure Kindiki, by 2027 Ruto ni mjanja. Ruto anajua hakuna kura yenye utaleta kutoka Mount Kenya, atakutema.
Na kufungulia mashtaka aseme ulikuwa mkora kama venye amesema venye kwa hao wengine. So wewe chunga sana hii pesa yenye unatembea nayo. Hii itakufungulia mashtaka. Na wewe inafaa una resign. Juu hiyo kiti yenye umekalia si yako, si ni kuappointiwa uliwaappointiwa. So unaweza amuka useme umefanya kazi na Ruto imeshindikana. Lakini wewe saa hizi unafurahia kubebwa na chopa kila wakati. Mimi nakwambia hiyo kiti ya deputy president inaenda kupewa ule mama anaitwa Gladys Wanga. Ndio sababu umeona Ruto akienda hiyo side anaendanga tu Homa Bay peke yake. Ati huko ndo aliona mrembo peke yake. Sasa jameni, kama yeye aliona tu mrembo Homa Bay, sasa nyinyi watu wa Kisumu mko wapi? Sasa tunataka tuwaambie tukue united against this man. This man is the enemy of Kenya. Hii jamaa hawezi leta maendeleo yote kwa nchi yetu. Na nyinyi wa mama wetu, tuliona pale Kisii huyu jamaa alipelekea mama zetu 63 bob ya empowerment. Ai jameni, sioni matusi. Wewe umesomesha mtoto, mtoto ako Nairobi anakutumianga dhao 2, lakini president anatumana 60 bob upelekewe. Huyu jamaa si ni mwenda wazimu? Ndio sababu nikianza nilisema apelekwe Mathare kwanza. Tukipata akili yake si timamu, tutachukua kiongozi mwingine areplace yeye mwenye akili yake iko sawa. Na mimi Malakwa nimepimwa nikaona akili yangu ni sawa, naweza ongoza nyinyi wa Kenya. Na siwezi fanya hizi vituko zenye Ruto anafanya. Nitahakikisha pesa itakuwa kwa mfuko yenyu. Nikuleta ile conducive environment yenye unaweza fanya biashara na hiyo pesa upate. Chenye Ruto ameshindwa kufikiria hadi saa hii. Sasa hizi mnatuambia two term. Two term si ya mama yako. Yenye ananiambia two term labda ya mama yake. Afukuzwe na mzee, mzee amuendee tena. Yeye itakuwa two term. Asanteni.